Yes, bana, miongoni mwa stori ambazo zina make headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, miongoni mwa stori ambazo zinaacha watu wengi sana katika sintofahamu, hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kudaiwa kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz na ndugu yetu Sallam SK aka Mendez, meneja wake, well, hawa ni watu ambao sasa hivi hawapo karibu kama zamani. Ni kitu ambacho for sure kimeacha watu wengi sana katika gumzo kutaka kufahamu ya kwamba nini kinaendelea baina ya wawili hawa, kwa sababu bwana mkubwa Diamondplatnumz hazungumzi chochote juu ya bwana Mendez, lakini ndugu yetu Mendez naye amekuwa ni mtu fulani ambaye kila anapoulizwa kwa nini na bwana mkubwa Diamondplatnumz hawapo karibu, majibu ambayo anayazungumza tunakusogezea hapa Biomedia. Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu, maana hii ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wale ambao watakaoendelea kupata update zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe. Kwa hiyo ili usipitwe na habari hizi, kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Tena ikibidi unaweza ukawasha na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, kwa sababu kila tutakapopost update zetu itakuwa rahisi sana kukufikia wewe mfuatiliaji wetu. Yes bana, story hiyo ambayo for sure inaendelea ku make headline kwa mitandao ya kijamii, story ambayo inaendelea kukanganya watu vichwa vyao, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa na kuelezwa kwamba bwana mkubwa Mendez aka Sallam SK hayupo karibu na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kwenye moja interview ambayo aliojiwa bwana mkubwa Mendez kwenye moja ya kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania, sitaweza kuzungumza hapa, kitu ambacho alikuwa anajibu ni kwamba swali aliulizwa kwamba kwa nini sasa hivi na bwana mkubwa Diamondplatnumz hatuwaoni mpo karibu sana kama zamani, na kwa nini show ambayo alienda kufanya siku za hivi karibuni bwana mkubwa Diamondplatnumz Uganda haujakuwepo, kwa sababu tunafahamu ya kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz tunapozungumzia show za kimataifa wewe ndio mtu ambaye unazisimamia, lakini kwa nini hatukukuona? Na ukiachana na hilo, tumeona show nyingi sana ambazo bwana mkubwa Diamondplatnumz akiwa anazifanya nje ya nchi, hatukuona mchango wako wala hatukukuona ukuwepo. Huenda ikawa labda ulikuwa unafanya mchango ambao watu kutaka wafahamu kama ilivyokuwa zamani, au ni kitu ambacho kipo ndani ya kazi zenu. Kitu ambacho alizungumza bwana mkubwa Sallam SK ni kwamba kwa sasa hivi bwana mkubwa Diamondplatnumz anafanya show nyingi sana za ndani ikiwemo kwenye hii Wasafi Festival, na kitu ambacho anazungumza yeye hahusiki na hizi show za ndani. Wale ambao wanahusika ni bwana mkubwa Babu Tale na mkubwa Fella. Hao ni watu ambao sasa hivi ndo wanahusika kwa ukubwa kabisa kuwa karibu na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Lakini kitu kingine ambacho amekizungumza ni kwamba yeye na Diamondplatnumz hawana ugomvi wowote, wapo karibu, lakini sio kama zamani, kazi ambazo zinaendelea kufanyika, kwa sababu kwa sasa hivi Diamondplatnumz hana show nyingi sana za nje, lakini itakapotokea endapo kama Diamondplatnumz atakuwa anafanya show za nje, hatakuwa na manager mwingine yeyote zaidi ya Sallam SK, na yeye ndiye ambaye anamtafutia bwana mkubwa Diamondplatnumz show za nje. Kwa hiyo ameendelea kuasisitiza na kuambia watu ya kwamba yeye na bwana mkubwa Diamondplatnumz hawana tatizo lolote, na wapo katika mazungumzo makubwa sana ambayo bwana mkubwa Diamondplatnumz anaendelea kumsikilizia bwana mkubwa Sallam SK, kwa sababu show nyingi ambazo zinaendelea kuandaliwa sasa hivi ni za nje, kwa sababu bwana mkubwa Diamondplatnumz akishamaliza hii Wasafi Festival ataenda kufanya show nyingi sana za nje. Kwa hiyo atakayehusika hapo ni Sallam SK. Wale ambao wanahisi ya kwamba Sallam SK na bwana mkubwa Diamondplatnumz wamegombana, basi majibu haya yakae kichwani kwao ya kwamba bwana mkubwa Sallam SK na bwana mkubwa Diamondplatnumz hawawezi kugombana, na ni mtu na naamini na bosi wake, na wametoka mbali sana. Kitu ambacho ameendelea kugongelea msumari bwana mkubwa Sallam SK kudai ya kwamba wale ambao wanakaa kusubiri yeye na Diamondplatnumz wakosane watasubiri sana. Yeye na Diamondplatnumz ni watu ambao wataendelea kufanya kazi milele na milele mpaka pale ambapo Diamondplatnumz atakapoamua kustaafu mziki wake. Lakini kile ambacho kiliripotiwa na kuelezwa kwamba wawili hao wana mgogoro ni kitu ambacho for sure hakipo kabisa. Kitu ambacho ameendelea kuwaomba baadhi ya watu ambao wanamfuatilia bwana mkubwa Diamondplatnumz ni kuendelea kumpigia kula. Tunafahamu ya kwamba bwana mkubwa huyu anaenda kutuwakilisha kimataifa kwenye kuwania tuzo za MTV, lakini tunaona kwamba listi ya wasanii wakubwa ni wengi sana kwenye listi ya bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kwa hiyo kitu ambacho ameendelea kukiomba ni kwamba watu tuendelee kumpigia kula, tuthamini sana vitu vyetu vya ndani, tuachane na yale maugomvi ugomvi, mabifu, ukiachana mabifu, tuache masuala ya ushindani baina ya watu wawili. Sasa hivi tuangalie kwamba mtu ambaye anaenda kuliwakilisha taifa ni nani, basi tutembee naye huyo huyo ili aweze kutuheshimisha na kulipa jina taifa.
Taifa letu kama wanavyofanya wenzetu wa Nigeria na nchi zingine tofauti tofauti, wasanii wao wakubwa wanaposhiriki kwenye tuzo kubwa kama hizo. Kwa hiyo bwana mkubwa Sallam SK, kitu ambacho ameendelea kuwasihi watu ni kuendelea kumpigia kura bwana mkubwa Diamondplatnumz muda utakapokuwa umewania, amini utakapokuwa umewathiri, bwana mkubwa Diamondplatnumz achukue tuzo ya MTV kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma miaka takriban mitano sita iliyopita huko nyuma. Bwana mkubwa Diamondplatnumz aliibuka kidedea kuchukua tuzo hiyo, alilipa heshima kubwa sana taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuendelea kuzungumza mambo ambayo ya kuleta uchochezi na uchonganishi, basi tumpe jina Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumpa kula zetu bwana mkubwa Diamondplatnumz ili aweze kulipeperusha bendera ya taifa letu. Yes bana, wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya update hii mwanzo mpaka mwisho? Nadhani umeielewa kitu ambacho nimekizungumza juu ya kile ambacho watu walikuwa wanawashindanisha kati ya Diamondplatnumz na ndugu yetu Sallam SK ya kwamba wana ugomvi, lakini Sallam SK amelifuta hilo kudai ya kwamba hawana mgogoro wowote na wapo sawa. Unaweza ka drop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka mwisho update hii. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.